Maono, kwa sababu kuna watu wengi wanaishi nje ya maono, watu wengi wanaishi kando na makusudi ya maono, kwa kila ambacho kile kitu Mungu amewakusudia. Mtu baada ya kuonyeshwa maono anajaribu, unakuta kwamba ameishi ya kusema ya kwamba niliona, nilionyeshwa, lakini katika kuona na kuonyesha hatuoni kitu inaitwa progress katika maisha yao. Kile kitu ambacho tunahitaji sahi katika maono, tunahitaji kuona muendelezo, tunahitaji kuona maono ambayo yote ina come true, lakini kutuambia kwamba niliona nikiwa, niliona ikifanyika, nikaona ikiwa, tunahitaji ya kwamba sahi kila ambacho maono ambacho tumeona katika maono nataka kikakue na nataka kikafanyike katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sema amen kama uko pamoja nami. Ningependa assist mtu mmoja na microphone, sote nahitaji msomaji wa Biblia kwa sababu ninaona ndugu Rogers ako mahali pale ku make sure kwamba neat house iko smart. Haleluya. So ningependa mtu akaweze kuchukua microphone so that akaweze kunisaidia. Sema amen. So nahitaji ya kwamba tukaweze kusonga na tukaweze kuenenda katika kiwango kingine, na itakuwa ni chapter 12. Nataka tusome Numbers chapter 12. Numbers chapter 12 mahali pale, ili kuanzia mstari wa 6, ili sote tukaweze kuenda mbio mbio kidogo, na itakuwa ni baraka kwa jina la Yesu Kristo. Ninatumai ya kwamba sisi wote tutaishi maisha ya maono, tutaishi maisha ambayo ina neema, tutaishi maisha ambayo ya kufunguliwa, tutaishi maisha ya kufanikiwa. Ai tunapenda ama upende, as long as uko katika hiyo ukumbi utafika kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Yes.
Kitabu ni Hesabu 12 mstari wa 6.
Yes.
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Ikiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko linatuambia kwamba ikiweko nabii kwenu ama akiweko mtu mwingine, yani ikiweko mtumishi wangu kwenu, nami nitajifunua kwake. Watu wengi najaribu kustruggle, najaribu kusimama, hatusimame kwa sababu katikati yetu tuko na manabii na hatuwezi watambua wale watu ambao Mungu anafaa ajifunue kwao, ili so that Mungu akaweze kuambia ujumbe na wakaweze kutuambia. Ikiweko kama kuna nabii ama mtumishi wa Mungu katikati yenu, andike nasema ya kwamba nami nitajifunua kwenu. Mungu anataka kutumia watumishi wa Mungu ili akaweze kujifunua, akaweze kutuonyesha yale mahali ambapo tunaenda na kula ambapo tunaenda. Mungu amepanga nini? Mungu hafunuliangi watumishi wake yale ambayo yamepita. Mungu anafunulia watumishi yale ambayo yatakayokuja mbele yetu, ili sote tukaweze kuwa na mwelekeo, tukaweze kutazamia kule ambapo tunaenda. Nami natangaza kwa jina la Yesu Kristo, as long as Jehova Mungu aliyetuita akatuleta mahali hapa, kama mtumishi wake anataka kutangaza, Mungu akaweze kujifunua kwa kila mmoja. Mungu akaweze kujifunua kwa watoto wa Hope and Restoration.
Amen.
Mungu akaweze kujifunua kwa jamii. Inavyo Mungu anavyoongea pamoja nami, Mungu anavyoniongoza, Mungu anavyonielekeza, yeyote atakayenipokea kama mtumishi wa Mungu, Mungu naye akamuonekanie kwake. Yeyote ambaye atakayejitokeza, inatangaza kwa mamlaka ya damu ya Yesu, Mungu akajifunue kwenu. Wakati Mungu anajifunua, namwambia Mungu jifunue kwa watoto wangu, namwambia Mungu jifunue kwa wamama, namwambia Mungu jifunue kwa wazee, namwambia Mungu jifunue kwa jamii, kwa sababu Bwana akaweze kuonekana.
Yes.
Kuna maono umekuwa nayo mengi haijatimia, nataka nikuambie ili ikaweze kutimia. Kuna matumishi wa Mungu, Mungu amewapaka mafuta kwa ajili ya kujifunua kwa watu ambao wanatii sheria ya Bwana, watu ambao wanatii kanuni ya Bwana. Hao ndio watu Mungu atajifunua kwao. Wanavyokuambia twende, tutaenda na tuko salama, hatutabaki mahali pamoja.
Amen.
Kuna watu wanapenda kutautu, kuna watu wanakuwa na mashaka, lakini leo nimekuja kuambia kuna watumishi wa Mungu ambaye Bwana aliwapaka mafuta, ambaye Bwana aliachilia neema na wako tayari kuongoza watu kwa ajili ya mafanikio, kwa ajili ya ushindi. Neema itawabeba na tutafika kwa salama kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Watu wowote wanaoongozwa mahali ambapo Mungu ameweza kujifunua kwao, Mungu ameweza kuongoza, Mungu anatembea na wao, utakuta kwamba watu watafanikiwa, utakuta kwamba watu wataenda, utakuta kwamba watu kufanikiwa ni sehemu yao. Kuna mambo ambayo imekuwa milima kwao yataanza kuwa rahisi kwao, kwa sababu Bwana atajifunua kwa mtumishi. Na wakati mtumishi anakuambia ya kwamba barabara hiyo usiende, ujue ya kwamba sio yeye, ni Mungu amejifunua, anahitaji kukuelekeza, anahitaji kukupeleka. Utatoka kwa hiyo Kuna mahali umekwamilia, unahitaji the man of God who can unlock you, who can lift you, who can unlock you. Oh my God, atakaye kuondoa hapo mahali ambapo umekaa sana, umekatalia sana, watu wameongea sana. Kuna watumishi wa Mungu watakaye kuondoa mahali pale. Hiyo magonjwa, kuna mtu ametumwa kwa ajili yako. Hiyo laana, kuna mtu ametuma kwa ajili yako. Kila ambacho unapitia, kuna mtu ametuma, lazima ukaweze kutolewa hapo mahali. Sio sehemu yako. Mahali ambapo unafaa kuenda ni kule. Maono ni sehemu yako. Kuna watu wamekuwa na maono wakiwa wachungaji, kuna watu wamekuwa na maono wakiwa waimbaji wakubwa, kuna watu wamekuwa na maono wakiwa wafanya biashara wakubwa, haijatimia. Lakini leo nimekuja kuambia utatokelezea, kwa sababu Bwana amejifunua leo kwa ajili yako. Mwanangu, tokelezea. Anasema kama kutakuweko nabii, nami najifunua kwake, nami nitaongea na yeye, nami nitaonekana na yeye. Mtu wa Mungu, mahali popote ambapo utumishi wa Mungu yuko, lazima kuwa there is a light. Hata kama kulikuwa na giza, there is a light. Light itawaka, light itawaka kwa maisha yako, light itawaka kwa mji huu, light itawaka kwa familia yako, kwa sababu mtumishi wa Mungu anawasha taa kwa ajili yako. Sisi tukasoma maandiko yakatuambia, wewe ni muwasha taa ya Bwana. Bwana hatakuacha, hatakuacha ulie, hatakuacha uomboleze, kwa sababu unawasha taa ya Jehova. Kuna watu katika familia zao taa ya Mungu haikuwa imewaka. Wewe ndiye mtu wa kwanza ambaye unawakisha hiyo taa. Mwanangu, nataka nikwambie, hata kama unawasha ikizima, endelea kuwasha, endelea kuwasha. Unawasha candle inazima, leo unaendelea kuwasha, mwisho itawaka, itang'aa tu, itang'aa tu. Leo hii kuna watu waliongea vibaya hata kwa ajili ya Raila wakati alikuwa hai, lakini aliwasha taa, akaacha taa ya freedom, akaacha taa ya full of worship. Leo hii watu wanamkumbuka kwa sababu ya hiyo taa. Hata na wewe utawasha taa, utakuweko na kutoka kwako watu watakumbuka kwa jina la Yesu. Wewe ndio unapitia changamoto, wewe ndio unapitia shida, wewe ndio moto unawasha taa, wewe ndio moto Bwana anasema katika familia ya hiyo jamii nitajifunua. Kama kutakuweko na mtu ambaye ni mtumishi wa Bwana, haijalishi umezaliwa kwa familia iliyo chararo namna gani, haijalishi familia iko na mambo magumu kiwango gani, endelea kuwasha taa. Jehova ataitikia hiyo familia kwa sababu yako wewe, ambaye watu wamekudharau, ambaye watu wanakuona wewe hufai, wewe ndio unafaa, wewe ni wa maana, wewe Jehova alikuchagua. Hiyo changamoto umechaguliwa.
Amen.
Oh my Father, andiko inasema kama kutakuweko nabii katika familia yenu, katika jamii yenu, katika ile huduma itajifunua kwao. Mtu wa Mungu, usiangalie wanaokudharau, usiangalie wanaoongea juu yako, usiangalie wanaokukejeli. Wewe ni mtu ambaye ni nabii wa Bwana. Simama kama nabii wa Jehova, tetea injili ya Jehova, pigania injili ya Jehova mpaka lazima umake sure injili imesimama. Mtu wa Mungu, usiogope kufa, usiogope kuteswa, usiogope kusema, endelea mbele na injili. Jehova ajue kwamba kuna shujaa aliondoka kwa sababu ya kung'ang'ana nami. Oh my God.
Amen.
Kama kutakuweko nabii, nami nitajifunua kwao. Kuna familia mengi zinapitia matatizo, kuna familia mengi zinapitia changamoto, wanaomba usiku na mchana, lakini Mungu hajajifunua kwao kwa sababu ana find that there is a person to this hapa, there is family. Kuna jamaa ambaye ako katika hii familia, kuna mtu ako kwa hii familia, lakini bado hajatokelezea. Wakati ambapo utatokelezea, watu wakikuangalia haufai, lakini kwa Jehova unafaa.
Sababu wewe ndio nabii ninazungumzia, mtu ambaye amesimama, mtu ambaye ana maono, mtu ambaye anaoteshwa ndoto. Wewe ni Yusufu unayeota maono, unayeota ndoto. Endelea mbele na ndoto, ombea ndoto zako, funga kwa ajili ya ndoto, lilia Bwana kwa ajili ya ndoto, utatoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijawahi ona mbeba maono akakufa. Mbeba maono anateswa, anakataliwa, lakini maono haikufi ndani yake. Yeye mwenyewe hachakai, hata kama atapitia changamoto namna gani, kwa sababu yeye ni mbeba maono. Lazima maono itazaliwa, lazima kile kitu Bwana alitangaza lazima kitakuwa. Kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa, Mungu alijua ya kwamba Pastor Chrspine ataweka madhabahu kwa njoo, na leo imewekwa. Ni maono ya Jehova. Aongee nani asiongee, ni yako na itakuweko milele kwa jina la Yesu. Hawatazuia, na atakayeongea anakutana na Jehova. Halo.
Hello.
Sio mimi niliyesema nitaweka madhabahu mahali hapa, bali ni Jehova anayeishi. Alijua kwamba kuna siku na wakati, kuna siku na majira na masaa, utakuwa na madhabahu katika mji huu, utakuwa na mchezo katika mji huu. Na ninatangaza kwa mamlaka ya damu ya Yesu, mji huu wote umezoea maono, mji huu wote umebarikiwa, mji huu wote utainuliwa, watoto wa mji huu watafanikiwa. Yeyote aliyetangaza ya kwamba watoto wa mji huu watasoma, laana inarudi kwa kinywa chake. Watoto wa mji huu watafanikiwa, watainuliwa na vizazi vyote kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu atakayeruka watoto wa mji huu, awe ni mganga, awe ni mchawi, hakuna dawa ya kulevya kwa mji huu kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa ajili ya mbeba maono, anapoingia mahali, maono inapoingia mahali, mambo mabaya hujitenga, vitu huondolewa, watu wanabadilika, kwa sababu Mungu atajifunua kwa mbeba maono. Sema ndio, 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 ndio. Itimie kwako, itimie kwa jamii yako, itimie kwa familia yako. Sema ndio.
Ndio.
Mungu atajifunua kwako hata kama unapitia shida kiwango gani. Nataka nikwambie.